Mtoto nazaa mwanamke nini maana yake? Mwanaume asifiwe watoto, mwanaume anasifiwa mane. Umeona bwana?
Diamond hela hana.
Hela anazo.
Watoto wahudumie.
Watoto wanahudumia na wakati wengine mpaka unampeka ustawi wa jamii unasema unamhudumia. Wanahudumia wapi? Ingekuwa wanawahudumia wasingekuwa wanampeleka ustawi wa jamii. Ina maana wengine anawakataa na kati mwenyewe anakuwa anatoa donge nono, bwana mimi wiki ijayo natarajiwa kupata watoto. Alafu next time anakuja anakataa watoto. Wewe mbona ungekuwa umekataliwa na mama yako sivyo ungekuwa wapi? Mfano tu mdogo. Diamond angekataliwa na mama yake, sasa hivi angekuwa yuko happy. Lakini mama alimlea mpaka akafikia hivyo. Wewe unakataa watoto ili iweje? Alafu unatangazia wiki ijayo nitakuwa na watoto, sio hivi. Sisi ni Konde Boy.
Nasema tu huu muda ndo muda sahihi kwa yeye kuongeza mtoto mwingine.
Sawa, sisi ni Konde Boy, Konde Gang. Sisi kuzaa
Kama mtoto kamoja.
bado, kwa sababu mziki na mtoto ni vitu viwili tofauti. Kwanza utulie, muda ambao ule wa nyuma ulikaa kimya ndio ilikuwa ni matarajio yako wewe Diamond kuzaa.
Kwani ana mtoto? Harmonize anasema muziki na mtoto bado.
Mtoto anaye, ila tumemwambia mtoto atulie kwa mama afanye kazi. Na kweli anafanya kazi mtoto. Anafanya kazi Harmonize, anafanya kazi Konde Boy. Umeona bwana? Lakini sasa wewe ulikaa muda mrefu sana ukuwa na nani akili ya kuzaa wala nini. Sasa hivi uko lesi afu unatuambia tu masuala ya mtoto. Yaani unatuangizia kiki za mtoto. Yaani baada ya kuona sasa hivi ushika jiji ndio unataka kutuongezea na kiki za mtoto. Eh bwana, sisi tunaijua hiyo. Hiyo tunaijua. Wa Makonde sisi tunaijua. Na utubabaishi kwa hilo. Utakamata mambulula anzio wa Kigoma, lakini sisi huwezi kutukamata. Umeona bwana?
Zuchu anatarajia pia kuwa na mtoto kwa sababu sasa hivi inavyosemekana za chini ya kapeti kwamba ni mjamzito. Na hii mwisho leo Juma Lokole ametoka kuiongelea. Unaona mapenzi ya Diamond na Zuchu wanafaa kuwa na mtoto wao kama wao?
Kwanza hayo mapenzi yenyewe mimi kwangu mimi naona kama kuna utoto utoto fulani hivi unafanyika, ni ujinga ujinga tu. Mtu mwenye akili zako timamu, ina maana mimi pale kwa mimi hapa akili zangu zinavyonituma, ina maana Zuchu bila kutoa rushwa wa ngono WCB asingeingia. Hilo namba moja. Namba mbili, msanii kwa mfanyakazi ambaye unajitambua, huwezi kutembea na bosi wako hata siku moja. Kwanza nidhamu ya kazi inakuwa hakuna. Yaani unakuwa ufanyi kazi kiuweledi zaidi. Umeona? Kingine, Zuchu itakuwa alipewa ni wanaita libiti. Kwetu sisi tunaita libiti, yani cut off, au sio? We bila kutupa mapenzi hapa uingii WCB, itakuwa hivyo. Umeona bwana? Kwa sababu wewe huwezi kutembea na bosi wako. Unaanzaje kutembea wewe na babako mzazi? Mwanamke unajitambua kabisa, mwenyewe kabisa. Sijui kasoma form ngapi, sijui kabisa, afu unaijua dini vizuri tu, unatembeaje na babako? Mtu ambaye unamheshimu, mtu ambaye anayekuingiza mjini, mtu ambaye anayekulipa mshahara, unatembeaje naye? Unatembeaje naye? Mapenzi kipofu vipi?
Huwezi kumpangia mtu kutoka naye.
Hakuna.
Hajazaliwa tumbo moja.
Yaani unajua kitu kimoja nikwambie, kama yeye alikuwa ni mtu wa dini kweli kweli yani, na mtu wa dini siku zote anamshinda shetani. Yaani shetani hawezi kumsogelea. Inakuwaje unatoka nyumbani kwako unaenda katika kampuni fulani unaambia bwana toa ngono hapa ndo unapata kazi. Alafu hize tu unachukulia unaenda unatoa ngono. Kwa hiyo pale kuna ngono ngono WCB umejaa ko. Umeona bwana? Alafu kila jinsia zipo pale ujue. Umeona? Ukitaka ngono ya jinsia hii unapata. Ukitaka ngono ya jinsia hii unapata. Sasa kiivo inakuwa hatuwezi tukafika mbali kitasnia yetu ya sanaa, kwa sababu sisi kama sisi wengine tunawatazama nyinyi ili mnachokitoa kizuri na sisi tukiige. Leo hii iko mnachokifanya, mnafanya mazingira kwamba tuonekane kama na sisi tukitaka kuwatoa wasanii inabidi watupe ngono. Hatutotoboa.
Lakini nasikia Anjella si aliwanyume ndio maana.
Hatutotoboa. Anjella sisi hatujawahi kumuomba ngono na wala hatuwezi kumuomba ngono. Kwanza hebu angalia kipindi cha Anjella tulikuwa na nini, Kajala. Maona bwana? Sasa hapo vitu viwili tofauti ujue. Kipindi kile kilikuwa mwendo ulikuwa mputo mputo na Kajala. Umeona? Tuko less na Kajala. Afu mambo yalikuwa telebie na Kajala. Sasa Anjella anaingilia wapi babangu?
Lakini mbona Vadenga kama hujafurahishwa na mimba ya Zuchu? Mtoto ni baraka.
Mimi sijafurahisha kitu kimoja. Waweke mambo bayana. Zuchu atakuwa na bwana wake. Umeona bwana? Kwa sababu mimi hapa niliyoyapata, simu langu ili hapa. Niliyoyapata sio bwana wake Diamond.
Umeona bwana, yule ana bwana wake tofauti na Diamond. Diamond anatembelea kiki ili aingie mjini vizuri, kwa sababu yule kashazeeka, kashakongoloka, mkweche.
Kiki viuno vya jimu uliviona vile?
Nakwambiaje, ule ni mkweche, kashazeeka. Kwani babu akipiga, babu hawezi kupiga miuno? Babu mtoe kijijini leo, mwambie babu kuna nyimbo hapa katika, hawezi kukatika. Lakini yeye anataka kuingia mjini kwa kupitia mimba ya mtoto wa watu. Umeona bwana? Na mimba imuhusu. Yeye aangalie tu mazingira yake na Juma Lokole wake.
Kwa mimba sio yake.
Sio yake, kuna kiki tu nyingine za ajabu ajabu anaingizia ili aendelee kuingia mjini.
Ya nani sasa Vadenga? Ya nani?
Mimi nitakuja wiki ijayo kuwatajia ile mimba ni ya nani. Ila mimi nakanusha ile mimba sio ya Diamond. Umeona bwana? Kwanza sasa hivi
Konde Gang mna wivu.
hamna.
Mnataka watoto ila mpati.
Hamna. Sisi hapana.
Maana zaa.
Sisi tunazaa kwa mpango kutokana na ustawi wa jamii. Wanawake sasa hivi wako moto, hasa kwa huyu mama aliyekuwepo sasa hivi madarakani. Ukileta mchezo na kumzalisha binti alafu ukamtelekeza kama anavyofanya Diamond, utakuja kuingia cha kiume au cha kike. Mama ni mkali mno. Yaani mama achekei na mtu ambaye anamtelekeza watoto, kwa sababu ukizingatia vizuri, yeye mwenyewe kalelewa na mama yake Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kalelewa na mama yake mzazi, kazaliwa na mama na kalelewa na mama yake mzazi. Leo hii wewe utakapokuja kuzaa watoto kama mbwa au kama mbuzi, alafu ukawa unawatelekeza telekeza ovyo ovyo, sijui kama atakuacha.
Ila Vadenga, Kajala baada ya kuachana tu na Harmonize aliyekaga katika Insta story yake kwamba naye ni wakati sahihi wa kupata mdogo wake Paula, kama uliona hiyo post.
Umeona?
Kwa hiyo kwa nini baada ya kuachana na Harmonize ndo apate mtoto mwingine? Alikuwa stahili kuzaa na Harmonize?
Kajala kwetu sisi hapa Makonde tunasema yule ni lingundwangu, yani ni mtu mzima ambaye asijitambua vizuri kutokana na kitu kimoja. Mtu ambaye anayejitambua huwezi kuchoma sindano kuua. Yani Mungu, mimi hapa ni dhehebu langu ni Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa kizazi. Umeona, uje uongeze dunia ili yeye muabudu. Leo hii wewe unakuja unajichoma injection ili mradi mayai yatoke tumboni, ili usijifungue. Kwa hiyo Mungu aliyekupa mayai ndani ya tumbo lako ni mpumbavu au ni mjinga?
Hataki kuzaa na Harmonize.
Ehe. Sasa yeye akuchagua nani atakayepandikiza mbegu katika tumbo la Kajala, wala kumpangia kwamba we Kajala nenda kwa mtu fulani akakupandikize mbegu. Yule ni mtu ambaye asijitambua vizuri. Kajala aangalii kwamba kuna leo ambao ya kula starehe, lakini kuna kesho ambao ya kwenda we shetani ingia huku, we malaya ingia huku. Hilo kalisahau.
Vadenga, unasema Konde Gang kwamba haitaki sasa hivi mtoto. Lakini kipindi hiko alivyosikika kwamba Kajala ametaka kutoa mimba au alitaka kufanya hivyo, Harmonize ndo alikuwa chanzo cha kugombana. Unasemaje sasa Harmonize hataki mtoto?
Sisi tulimwambia. Unajua kuna vitu vingine kwamba Harmonize anaweza ka complain sana, lakini sisi tukimweka kikao au tukimweka kitimoto, Waswahili wanasema huwa anatulia. Tulimwambia hivi kwamba huu sio muda husika wa kupata mtoto kutokana na kitu kimoja. Kwanza Kajala mwenyewe hajatulia. Umeona bwana, yupo kama bendera hivi ya kafu. Umeona, haeleweki. Umeona, au yupo kama bendera ya Chadema. Umeona bwana, haieleweki. Lakini bendera ya CCM imekaa constable. Sawa bwana, imenyooka, imetulia. Yote kutokana Kajala yupo kama maji ya baharini, muda anatoka.